Basi kabla tujafungua kipindi chetu kwa sala, nichukue nafasi hii kuwakaribisha walimu. Basi sehemu zao za mbele wameandaliwa hapa, waweze kuja kuketi mahali ambapo wameandaliwa. Mahali popote kama wewe ulitumika kama chombo cha kuwafundisha watumishi, basi eneo lenu liko huku. Basi walimu wanapokuja, hebu tuwapigie makofi mengi, tuwashangilie. Wamependeza au hawajapendeza? Ongeza tena makofi mengi. Kusudia yeye kikatimia. Amina. Amina. Lakini pia weka ile nia yako ambayo unatamani Mungu akufanyie siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa heshima ya Mungu sote tusimame, tufungue kipindi chetu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo kila siku, utusamehe kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi ni wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tukuza Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Basi twende mbele za Mungu kama timu, tukamwambie Mungu asante kwa ajili. Haikuwa rahisi kabisa bila mkono wako, haikuwa rahisi kabisa bila nguvu zako, e Bwana. Tunakushukuru hata kwa ajili ya timu ya walimu ambao walitumika kama chombo, kama vyombo vya kuwalea watumishi. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye kwa nafasi yake alitumika kulea hili darasa, e Bwana. Tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Tunasema asante hata kwa ajili ya paroko wetu ambaye Mungu amekubali kuwatuma watoto wako hao, e Bwana. Tunasema asante hata kwa ajili yake Mungu wa majeshi. Asante kwa ajili ya wote ambao Mungu ametumika kufanikisha shughuli ya siku ya leo, e Bwana. Utukufu na heshima tunakurudishia wewe Bwana. Tunaomba Mungu katamalaki ukatawale kwenye shughuli yetu ya siku ya leo. Tunaomba uwepo wako ukawe pamoja nasi e Bwana. Tunaomba ukuu wako ukawe pamoja nasi Mungu wa majeshi. Mungu katamalaki Bwana wetu. Amina.
Twende wote namna hii. Haleluya! Cheza kwa Yesu sasa. Sijaona mkishangilia, sijaona mkicheza. Mwamba, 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 mwamba,
Ushindie Yesu, anaweza Yesu, Yesu ndiye Yesu Simba wa Yuda, he, twalisifu jina lake, kashinda kifo na mauti, twalisifu jina lake, twalisifu jina lake. Sema mwamba, mwamba, Yesu mwamba, hakuna kama yeye Yesu mwamba, Yesu mwamba, tunalisifu jina lake. Mwamba, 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 sema mwamba.
Mwamba, Yesu ndiye mwamba. Peke yako ni mtakatifu Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ndiye mwamba wetu, wewe ndiye kiongozi wetu. Unastahili Bwana, peke yako ni mtakatifu. Hebu inua moyo wako tumwabudu Bwana, maana peke yake ni mtakatifu, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni mwanzo tena mwisho. Baba, unastahili sifa na utukufu.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono Mungu wangu, nishike mkono Mtakatifu, nishike mkono uliye Mungu wetu mkuu, nishike mkono uliye jemedari, nishike mkono unayenitendea aliyokuwa mema, nishike mkono uliye mtakatifu. Mungu nishike mkono, usiniache nikaenda peke yangu. Peke yangu kuna maadui wengi mbele ya safari. Mbele ya safari kuna maadui wengi wanaoangalia maisha yangu, wanaoangalia huduma yangu, wanaoangalia kazi yangu, wanaoangalia maisha yangu, wanaoangalia.
Basi katika uwepo huo wa Bwana, hebu chukua nafasi yako uketi. Usitoke katika uwepo wa Bwana. Usitoke katika uwepo wa Bwana. Nguvu za Mungu bado zipo zikiendelea kutuhudumia. Nguvu za Mungu bado zipo zikiendelea kutuhudumia. Kwa usitoke. Basi hebu mkaribishe ndugu yako, mwambie tena karibu nyumbani mwa Bwana. Karibishe tena. Alafu natamani katika uwepo huo tungempigia.
Mkuu kama atawatambulisha sijui, mimi siwezi kuwatambulisha sababu siwafahamu wote. Ni raha ukija mmoja mmoja ukasimama hapa, chukua mic, jitambulishe, ukarudi kukaa, anakuja mwingine pia. Karibuni sana. Wakija mwingine akasimama hapa itakuwa vizuri zaidi.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Hongereni kwa kupendeza. Amina. Basi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa hatua hii. Kwa kweli haikuwa kazi rahisi. Haikuwa kazi rahisi. Kwa hivyo nina kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa ajili ya hili na kwa ajili yenu nyote, na tunazidi kuwaombea Mungu azidi kuwapa nguvu na azidi kuwaongoza katika maisha yenu. Nashukuru. Kwa majina naitwa Mwalimu Feston Alfred Simwanza. Nilijitambulisha hivi kabla na leo najitambulisha tena, na nawapenda na Mungu akipenda tutazidi kuonana.
Mungu anawapenda sana na Mungu awabariki sana kwa kuwa mlivumilia yote mkaweza kufika siku ya leo. Kwa hiyo jipigie makofi. Na mimi namshukuru Mungu kwa kuwa tulitembea pamoja na tumefika pamoja. Kwa hiyo mimi ninaendelea kuwaasa yale tuliyowaelekeza na yale Yesu aliyokuelekeza. Kwa hiyo uyafanyie kazi ili uweze kufika pale Yesu anakotaka ufike, sio pale mwanadamu anakotaka ufike, pale Yesu anakotaka ufike. Lakini ukienda kama tulivyokuelekeza na ukasimamia vizuri, utafika. Lakini kama utaenda tofauti, hautaweza kufika lengo ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Fredrick Constantine Tesha, natokea parokia ya Mtakatifu Clara wa Asizi Chamanzi, kigango cha Mtakatifu Anthony wa Padua Vigoa. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi nina furaha kwa ajili ya siku ya leo, lakini bado tunaendelea kuwashukuru kwa uvumilivu wenu, lakini mtusamee pale ambapo tuliwakwaza ya sana, na tutaendelea kuwaombea.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati, na hiyo ndio asili ya Mungu. Ndio maana kwa huruma yake tumefika leo tunaposema tunahitimisha, lakini tunaanza tena safari mpya. Jicho, macho, masikio ya watu yanawaelekea nyinyi, lakini zaidi Mungu mkuu anayeweza yote. Basi yote kwa yote, sifa na utukufu tunamrudishia Mungu aliyetenda mambo hayo. Kwa majina ninaitwa Felicia Bruno Maarifa, natokea parokia ya Pugu, kanda ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, jumuiya ya Mtakatifu Anthony wa Padua. Mungu anawapenda sana, Mungu awabariki, Mungu aendelee kuwalinda na kuwazalisha matunda mengi.
Mmeamua kuwa mwili mmoja na Kristo, kwa hiyo lazima muishi ndani ya Kristo. Kristo. Mimi naitwa Suzana, natokea parokia ya Buza, na kikubwa nachowaomba, kaeni ndani ya Kristo na muweze kukua ndani ya Kristo na mzae matunda. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, ninawapenda sana. Hongereni sana. Hongereni kwa kuvumilia. Mmeanza safari mpya. Ninachowaasa watoto wangu wazuri, watoto wangu wapendwa, wanafunzi wa Yesu, napenda kuwapa mstari mmoja tu wa Zaburi ya kwanza, nayo inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, Wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Nao utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, na wala jani lake halitanyauka. Mwenende hivyo sawasawa na upendo wa Kristo. Amina. Naitwa Monica Mgombozi, natokea parokia ya Buza. Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu ni mwema. Haleluya. Kwa majina naitwa Patricia Mtakatifu Teresia mtoto wa Yesu Buza. Nawapenda sana. Kwanza hongereni, Mungu akubarikini sana kwa kuhitimu. Lakini anasema imani pasipo na matendo imefanya nini? Mbarikiwe.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Laurentina John, natokea Kimara, Mbezi ya Kimara, parokia ya Mtakatifu Monica Matosa. Mimi ninawapenda. Kwa hiyo ishini Injili. Sawa eh? Yaani hapa, yani ndo mnaanza mwendo. Kwa hiyo ishini Injili, yale tuliokuwa tunawaelekeza muyaishi. Msiache kukaa ukimya. Ukimya ndo mtapata majibu huko, mtapata maswali, mtaulizana na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atawaelekeza. Kwa hiyo msiache kukaa ukimya. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninaitwa Gaudensia Nikolausi, natokea parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi. Mimi ni katekista wa Pugu. Kwa hiyo ninachosema ni hivi, tuenende katika mafundisho ndani ya kanisa Katoliki, tusisahau kitubio, tusisahau mambo yote yanayofundishwa na kanisa Katoliki. Nawapenda wote kwa jina la Yesu.
Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi pia ni katekista wa Pugu. Nampenda Yesu, natumika kwenye huko na huko. Amina. Wote tunaenda, lazima tuwaingie mababa nao wajue kwamba charismatic ni moto. Napenda sana. Somo letu la semina ya 10 kuna kipengele kinasema tujali wengine. Kwa hiyo tujaliane, tuheshimiane, tuthaminiane na tupendane. Tukishika eneo hilo, charismatic itakuwa juu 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 zaidi. Kwa majina naitwa Elizabeth Germanus Nyoni, natoka parokia Mtakatifu Francisco wa Asizi, Pugu. Na wapenda, karibuni Pugu.
Hebu mpigie huyu mama makofi na vigelegele jamani. Unajua ukiongozana na wazee nao utakuwa mzee. Ukiongozana na watoto nao utakuwa mtoto. Tunaelewana jamani eh? Raha sio raha. Huku na huku we. Mawimbi upendo wa Yesu wanizunguka. Amina jamani. Mimi mengi wamesema. Langu moja tu kuwashukuru. Maana bila nyinyi sisi tusingekuwepo walimu. Na tusingekuwa sisi, nyinyi msingekuwepo. Tumsifu Yesu Kristo. Sio kwa chuki wala kwa kinyongo, bali ni kwa furaha ya Kristo iliyojazwa upendo na miminiko halisi linalotoka katika ubavu wake Kristo, ili sisi tuweze kuwa wanafunzi wake kweli kweli. Umeitwa katika wito gani? Jambo la kwanza, kuupenda ule wito wako ulioitiwa. Mimi na hawa walimu tunapenda wito tulioitiwa. Ndio maana hapo naona gombana na MC. Kwa sababu gani? Saa 9 kamili natakiwa niende mgeni nani? Kwa majina naitwa George Isidori Jonas. Natokea parokia ya Mtakatifu Polycarp na Shahidi Kilamba, Jumuiya ya Mtakatifu William, mtaa wa Mashahidi wa Uganda. Karibuni kwetu Mbagala. Ukinipenda utanipigia simu, usiponipenda simu yako utazima. Barikiwa.
Sifu Yesu Kristo. Basi pia hata yeye pia alitufundisha na sisi. Kwa kweli wanatumika hawa watu. Hebu tuwapigie tena makofi mengi na shangwe kwa Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa ratiba inayofuata itafuata zoezi la ugawaji wa vyeti. Mwambie jirani yako ugawaji wa vyeti.
Tumsifu Yesu Kristo. Kuna ambaye hataki cheti? Au tusogeze hii kwanza. Basi walimu wangesimama kwa hivi. Nyinyi walimu. Unapochukua cheti unaacha distance pia, picha inapopigwa unaangalia na huku pia. Tuendelee kuimba jamani, tuendelee kuimba. Neno lako wewe, mataifa yasikie yakupate wewe. Unitume mimi, nitume Bwana. Unapokuja utabasamu basi usikasirike. Amina. Maana kuna watu hawajuagi kufurahi. Ukinuna hatukupi cheti. Ukinuna hatukupi cheti. Ukija hapa ufurahi. Ila kagua hapa. Vigelegele na kwa Yesu. Shangilia mbele za Bwana. Tuna dakika moja kuja mbele kucheza kidogo. Tuna dakika moja, tuna dakika moja njoo tucheze. Walimu tucheze na watoto wetu. Vigelegele. Vigelegele. Wewe mwanafunzi cheza na mtoto, cheza na mzazi wako. Cheza na mzazi wako. Vigelegele.
Makofi, vigelegele vingi na shangwe tukirejea kwenye nafasi zetu. Haya, turejee kwenye nafasi zetu kwa sababu ya muda pia. Popote ilipoandaliwa, wale waandaaji waweze kuisogeza kwenye eneo maalum ili tuweze kukata. Tutakata haraka haraka na utaratibu ambao wa kukata keki utakuwa kama ifuatavyo. Mwakilishi mmoja wa kiume na wa kike watakuja mbele kuweza kukata keki. Alafu baada ya kukata keki watakata vipande 12. Si ndio? Vipande 12. Alafu baada ya hapo tutatoa utaratibu mwingine. Pigie Yesu tena makofi mengi kwa ajili ya tukio la keki. Basi kwa heshima ya Mungu, hebu tusetu uyatakase mapaji haya yaliyoandaliwa ili tunapokula tupate nguvu ya kuweza kutumikia vyema. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi tuweze kuendelea kwa hatua inayofuata. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa pamoja shikeni umma, tutanyosha juu, tutakata vipande 12 kwa haraka, tutaweza kula kwa sisi ambao tutakuwa tumefanyaje? Tumebaki. Haya, tuinue. 1, 2, 3, makofi na vigelegele na shangwe.
Oh, Papa, asante. Kweli wewe ni Mungu. Papa, asante. Kweli wewe ni Mungu.
Kata vipande 12.
Kama una hustle lazima utulie, ujivunie, ubangaize. Tena si hatia, oh, spend your money, sema asante. Kweli yeye ni Mungu.
Stiki kokote zilipo stiki.
Hata ukikosa, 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 yeye sema asante. Kweli wewe ni Mungu. Na ukipata, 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 yeye sema asante. Kweli wewe ni Mungu. Person wey drive is mama. He's supposed to hammer, oh. He's supposed to make a move. Ila usisahau, oh, sema nguvu zako, sema asante. Kweli yeye ni Mungu. Tena si hatia, oh, spend your oh, papa.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi utaratibu wa kupatikane mtu mmoja ambaye atakuja kumlisha mwalimu wake keki. Yaani vile vikundi vile vya wale walimu vya wanafunzi waliokuwa wanalelewa. Hapa atoke mtu mmoja, mwakilishi mmoja kwa kila kikundi. Mwakilishi mmoja au kiongozi. Kama kuna kiongozi alichaguliwa kwenye hicho kikundi chenu, atoke mwakilishi mmoja. Tutakuja tutasimama hapa mbele na kwa heshima utaweza kumlisha mwalimu kuwawakilisha wengine, kwa sababu tukisema wote tuwalishe tutakesha. Kwa hiyo wawakilishi, tumeelewana? Kila kikundi atoke mwakilishi.
Papa, asante. Kweli wewe ni Mungu.
Vigelegele na shangwe.
Kama una hustle lazima utulie, ujivunie, ubangaize.
Mwingine. Makofi na vigelegele tena. Makofi na vigelegele tena. Vigelegele kwa Bwana. Makofi kwa mwalimu kiongozi. Kwenye wimbo kuna mahali anasema bariki, amen. Bariki, bariki. Pigie Yesu tena makofi, vigelegele. Basi kwa ratiba inayofuata tumeshamaliza keki, tutafuata ratiba ya zawadi.
Basi zawadi hizi kutakuwa zawadi za aina tatu, za awamu tatu. Awamu ya kwanza itakuwa ni zawadi za wanafunzi kwa walimu wao. Kwa kama nyinyi mmeandaa utaratibu wa zawadi kwenye vile vikundi vya wanafunzi ambavyo mligawanywa, basi kwa muda huu hebu sogeni muweze
Moja moja jamani, twende na muda moja moja. Kama tayari picha tuondoke. Basi makofi kwao na vigelegele. Vigelegele tena kwa Bwana. Basi picha, tupige picha tuweze kwenda. Picha picha. Basi tuweze kwenda, tuweze kwenda. Tayari tuweze kwenda. Piga makofi mbele za Bwana. Basi wanafunzi wa Mwalimu Gaudens kwa madawa wanakuja, ongeza makofi na vigelegele kwao. Sijasikia vigelegele kwa Bwana. Basi tukae mkao kupiga picha, tupige picha kwa ajili ya muda. Basi wanafunzi wa Mwalimu Monica tujiandae, basi tucheze kidogo. Vigelegele. Tukae mkao kupiga picha. Haya, twende kwa amani. Amina. Vigelegele kwao. Vigelegele tena kwao. Wanafunzi wa Mwalimu Suzana tusogee. Wanakuja kwa Mariko. Pigie Yesu makofi kwa ajili yao.
Nimalize mwendo salama.
Vigelegele kwa Bwana. Tukae mkao kupiga picha.
Yesu niongoze maisha yangu, nimalize mwendo salama.
Sijasikia vigelegele. Hao wanalinga Bwana. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haya, wanafunzi wa Mwalimu Rose, popote mlipo tusogee mbele.
Jina la Yesu linamaliza matatizo, jina la Yesu, itia jina la Yesu, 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 latosha, jina la Yesu, jina la Yesu linafukuza wachawi, jina la Yesu linaharibu matatizo, jina la Yesu linatupa na upako, jina la Yesu.
Tukabidhi hapo. Tupige picha. Amina. Makofi na vigelegele kwao. Basi ni zamu tena ya Mwalimu Fredi. Surprise.
Hawakujua una kibali cha Mungu.
Vigelegele. Waka hao. Makofi kwa Waka. Pige picha.
Walizoea kukuona ukihangaika, tena mioyo yao ikaburudika, walifurahi kusikia.
Vigelegele kwake. Na kwa ajili yao. Vigelegele na shangwe.
Shida, magonjwa, masimango, kudharauliwa, tutasahau tabu
Wamependeza wenyewe. Sijasikia vigelegele.
Waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, niko kwenye
Haya, tupige picha, tupige picha, tukae mkao kupiga picha.
Waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, niko kwenye furaha. Nilishangilia waliponieleza twende nyumbani mwa Bwana, niko kwenye furaha.
Makofi na vigelegele kwao. Hawa ni Waka Chipukizi. Piga makofi kwa ajili yao. Basi itafuata zamu ya Mwalimu Pati. Amina, tupige picha, tupige picha. Tupige picha.
Basi tuwasindikize kwa vigelegele na shangwe. Tuwasindikize kwa vigelegele na shangwe. Vigelegele. Vigelegele. Amina, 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 amina. Amina, amina. Mwamba, mara. Tena kidogo, tena kidogo, tena kidogo. Shangwe kwa Bwana. Pigia Yesu tena makofi mengi na vigelegele. Basi tumsifu Yesu Kristo. Piga makofi kwa ajili yao. Piga Yesu makofi kwa ajili yao. Basi tutaenda kwa mstari, ataanza Mwalimu Laurentina, akisogea pale ataweza kupewa bahasha na viongozi, lakini picha, lakini akienda pale mbele usikae kimya, hebu piga shangwe kwa Bwana. Amina. Basi karibu Mwalimu Laurentina kwa
Ninaye Yesu moyoni mwangu. Haleluya. Nyumbani mwa Bwana kuna kila kitu.
Mwalimu Devota, karibu tena, karibu.
Tutasahau shida, magonjwa, kwa Yesu.
Vigelegele kwa Mwalimu Joni anafuata.
Utaponywa magonjwa.
Mwalimu Joni, makofi kwake.
Nilifurahi sana waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, niko kwenye furaha. Niliacha dhambi waliponiambia Yesu twende nyumbani mwa Bwana, niko kwenye furaha.
Mwalimu George, makofi atamchukulia na Mwalimu
Niliacha uchafu sana waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, niko kwenye furaha.
Hey! Cheza Bwana, linga kidogo. Linga kidogo. Chini, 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 chini.
Hapo. Music. Twende nyumbani mwa Bwana.
Wanafunzi wote tuje tumpambe. Wanafunzi wote tuje mbele. Wanafunzi wote usikae huko.